Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka taasisi mbalimbali za umma zinazodaiwa na kampuni ya simu Tanzania TTCL ziwe zimelipa madeni yao ifikapo Juni 30 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
TTCL inazidai taasisi mbalimbali za umma jumla shilingi bilioni 11.5 ikiwa ni gharama ya huduma walizozitoa kwa taasisi hizo, hivyo kukwamisha utendaji wa kampuni hiyo. Ametoa agizo hilo wakati akizindua huduma ya simu za mkononi kwa teknolojia ya 4G LTE ya TTCL mjini Dodoma, ambapo amemtaka Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akutane na wadaiwa sugu wote wathibitishe madeni husika na kisha wapange namna ya kulipa.
Wadaiwa wote wa TTCL, iwe ni taasisi za serikali, mashirika ya umma binafsi, watu binafsi, wakumbuke kwamba unapokuwa na deni ni lazima kulipa deni. Nikianza na taasisi za serikali, nazitaka zote kuanza kuandaa namna ya kulipa madeni hayo ili yalipwe TTCL.
Awali, kaimu ofisa mtendaji mkuu wa TTCL Waziri Kindamba amesema miongoni mwa changamoto zinazokabili kampuni hiyo ni pamoja na mtaji mdogo. Hata hivyo, Bwana Kindamba ameahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha TTCL inaongoza kwa kutoa huduma bora za mawasiliano nchini.